Kwanza ni kushukuru, lakini pili niseme nishukuru Chama cha Mapinduzi, nimshukuru Rais wangu John Pombe Magufuli na Secretariat ya Taifa, kwa sababu tunazungumza siku 100 tukizungumza na uteuzi wa mimi kuwa candidate wa kuwakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Mtwara mjini. Ndani ya siku 100 kwanza nimeanza kwa kazi tofauti tofauti ambazo nadhani mmeweza kuziona, lakini nimechangia madarasa, nimechangia madawati, na isitoshe sasa hivi nipo kwenye mikutano ya kuwashukuru wana CCM, lakini baadaye tunatoka nje sasa kuwashukuru wananchi kwa kutupigia kura Chama cha Mapinduzi. Na ni vyema niseme kwamba nimshukuru rais wetu kwa sababu yako mambo ya kimsingi kwenye bajeti inayokuja, tuna mambo mengi tunaweza tukayapata ambayo tumeyaona tukiwa bungeni. Lakini mnakumbuka kwamba nimezungumzia kuhusu swala la bandari ambalo bado lipo kwenye mchakato, lakini sio swala la bandari, nimezungumzia kuhusu reli ya Mtwara kwenda Mbamba Bay. Hayo yote ni mambo ambayo tumeyazungumza, lakini ni mambo ya msingi ambayo yanaleta tija kwa wananchi wa Mtwara. Tunapozungumza reli, tunazungumza bandari. Tunapozungumza bandari, tunazungumza uchumi wa Tanzania. Sio uchumi wa jimbo la Mtwara, uchumi wa Tanzania. Na tunapozungumza uchumi wa Tanzania, mwananchi wa Mtwara atafaidika kwa rasilimali ile na wananchi wengine kutoka kwenye maeneo mengine watafaidika. Kwa hiyo sasa tuna utaratibu wa kupita, tunagawa cement kwenye baadhi ya shule, lakini hata ofisi zetu za serikali za mitaa, hatuna ofisi maeneo mengi sana. Kwa hiyo nimeamua nipite na wagawia cement, nipite na wagawia matofali ili tulete zile ambazo changamoto ambazo zipo tunaziona tuzipunguze, kwa sababu changamoto ziko nyingi, hatuwezi kumaliza kwa siku moja. Na ndio maana tunasema kwamba tutakuwa mbunge wa miaka 5, Mungu akijalia salama kwenye uzima wetu, kwa sababu baada ya miaka 5 kuna uchaguzi tena mwingine. Kipindi changu hiki ndo nahakikisha kwamba kama kuna changamoto ambazo ni kubwa, aidha tuziondoe au kuzipunguza. Na kata 18, katika kata 18 nitazunguka kwenye kata zote 18. Lakini baada ya hapo nitazungumza na wana CCM katika kata hizo zote ili kuwajulisha kwamba ilani ya CCM inatekelezwa vipi. Na ndio maana nasema sana, namshukuru sana Rais John Pombe Magufuli kwa sababu wananchi wa jimbo la Mtwara kipindi hiki cha miaka 5 inawezekana kikawa kina matarajio makubwa na kikawa kina maendeleo makubwa sana, kwa sababu rais wetu ameshaamua sasa kufanya kazi na kutusaidia changamoto zote ambazo ziko mbele yetu.